Hakimu kabadilika, kaniambia mama, toka kwenye hiyo nyumba, si unatishiwa, wamekuambia atakuua. Sasa atakuua ukiendelea kukaa hapa, kapangisha. Jamani, hebu niangalieni na huruma, mimi nitapangisha wapi? Watoto wangu kila siku wanawapiga, wamehama wanakaa mtaani. Mimi nafunga mlango saa 12 ya jioni, kula anipi kitu chochote, maziwa anauza maziwa yake, hela anaondoka naye, afanya vibarua kwa watu hawa hao wanaonisaidia, anaenda kuwatukana. Kaninyang'anya mpaka na nguo zangu za kanisani za kwaya alikopeleka sijui, alafu anasema nguo zake gagawa yeye mwenyewe kwa watu wake. Nakaa maisha ya shida. Saa 12 nimeshafunga mlango, alafu ananitishia. Nimesikia tena anaongea kwenye simu, yuko pale, akasema yule huyu mama nimeshaongea na hakimu na wakili wangu, jamani nisaidieni, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Watoto wengine hata siwajui wako wapi, maana alikuwa anawaweka loka, wengine wamesambaa, nimebaki peke yangu. Hebu nisaidieni.
Amekuja mara nyingi sana kituoni pale tangu mwaka jana. Nikamwambia kwa mazingira ambayo yako haya, nenda mahakamani kupata haki yako. Njoo kesho. Kesho yake huyu mama ambayo ni siku ya mahakamani sasa hakuja. Labda kwa wazee kule walikaa. Sasa imeenda tarehe hiyo anayosema sasa akaja tena. Nikamwambia fungua kesi sasa ili ukapata haki zako. Sababu yule baba yule naye anasema kwamba hajamuoa kwa maelezo yake. Lakini wamezaa na watoto. Si watoto wanne. Sasa sijui sheria, mwanasheria yuko hapa. Hii kliniki hii itatusaidia sana. Sasa kwa kuwa kliniki hii iko hapa na halmashauri na mwanasheria inaweza ikamsaidia. Ni hilo tu mwenyekiti.
Kwa maelekezo yako ninaomba labda tupate muda wa kufuatilia na ndi mahakamani tuweze kujua jambo hili ni madai au ni jinai. Yes. Hapo ndio tunaweza tukaanza sasa tukaweza tukamsaidia nandi mama yetu.
Hebu niambie yule kwanza, kuna yule fundi siku ile nilizungumza na wewe na tukakutana baadaye, tukakutana halmashauri kuhusu malipo yake.
Ndio.
Alishalipwa au bado hajalipwa?
Ameshalipwa.
Kuna wengine lakini inaonekana wanadai kwenye project hiyo hiyo. Iko kwenye kero Makuyuni hapa kwenye mkutano wa mwenezi jana kuna watu walikuja. Sasa leo tulipanga kuja kuwasikiliza pamoja na wataalamu. Alikuja mtu mwingine anasema alifanya kazi ya bomba. Kama ule mmoja mlikwisha kumlipa baada ya mazungumzo, hao wengine ilikuwaje? Mzee, uliwahi kuongea na mtendaji wa kata?
Engaruka.
Eh.
Ya, nimeongea naye hata jana.
Hebu njoo kwa hapa, njoo. Mtendaji, kuna huyu mwingine hapa na ukuniambia siku ile kwamba kuna wengine pia wanadai. Sasa yuko hapa.
Siku yani wakati mradi unaendelea hivi, yani sijakuta wala sijajua kwamba kuna madeni. Kwa hiyo huyu kwa mfano fundi ambaye siku ile tulimalizana naye nililikuta kama ulivyonidirect, nikaja nikaliulizia nikalifanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo sikujua kama kuna madeni mengine.
Yule lakini anasema ameongea na wewe hata jana, niko naye mzee hapa na anakusikia.
Mtendaji wa
Ah, hapana. Jana mimi nimeongea na mtu.
Mtendaji wa kijiji.
Mtendaji wa Engaruka chini.
Wa kijiji au nini? Hebu ngoja ongea naye hapa anakusikia. Hebu ongea naye yule mtendaji wa kata.
Halo.
Hello.
Za saizi mama?
Salama, habari?
Salama. Bana, jana mimi sijaongea nani, niliongea na mtendaji Mayunga.
Ah, kumbe ni yaani sasa mradi wewe ni wa kijiji gani ulifanya?
Yaani iko kijiji cha Engaruka juu na Engaruka chini, majengo mawili ya mama na mtoto.
Ani nani unaitwa sijui Mbara sijui nani?
No, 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 mimi naitwa Kelvin Shao.
Okay. Lakini sasa kumbe hujaongea na mimi.
Na wewe ni fundi bomba.
Ndio maana naweka nipigia mimi.
Sijaongea na sawa, taarifa nyingi nawasiliana na huyu nani Mayunga, mtendaji wa ndio.
Okay.
Hebu fanya hivi. Nitafute namba ya Mayunga uniletee hapa mara moja.
Nakurushia.
Asante. Alafu na una niletee namba yake, alafu na wakati huo pia uzungumze naye wakati tunaendelea kusikiliza watu wengine, uniambie yenyewe imekuwaje, kwa sababu mradi si huo mmoja kama yule mwingine ambao nilikwambia umsimamie na mkumlipa.
Ah, sio hizo. Huo ni wa Doyolengai kijijini kule.
Sio hizo.
Huu ni wa hii ambayo tunaifanya kituo cha afya. Sababu anaposema Engaruka chini na Engaruka juu ni majengo ya TASAF hayo.
Okay. Majengo ya TASAF. Haya, mratibu wa TASAF. Ngoja haya, wewe nitafute namba ya Mayunga. Najua ndo kwanza umeingia kwenye nafasi hii siku za majuzi, lakini mnaona kuna mambo mambo huko.
Asante kiongozi. Ninaomba nielezee hili swala jinsi lilivyo. TASAF tunafanya kazi na mafundi ambao tunakuwa na mikataba nao ambao wanakuwa na vyeti, wanakuwa na zile certificate.
Yaani wanatambulika kabisa na certificate zao, ndio tunafanya nao kazi. Na kwenye hili swala la huyu fundi hapa nimejaribu kufuatilia. Sisi kwenye lile jengo ambalo lilikuwa ni theater pamoja na maabara ambalo bado hata halijamalizika liko pale, tulikuwa tuna mafundi wawili ambao tumeingia nao mkataba kama TASAF, ambaye wa kwanza ni Joseph Bura ambaye alitupokea mradi huo na akaufanya kwa hatua tatu. Hatua ya kwanza alilipwa malipo yote, hatua ya pili alilipwa malipo yote, hatua ya tatu alifanya kidogo alafu akaachia katikati akakimbia. Baada ya kukimbia kama ametelekeza mradi, ikatokea maamuzi kwamba inatakiwa sasa tuvunje hiyo contract alafu tutafute fundi mwingine tuendelee naye. Kwa hiyo tulimpata fundi wa pili ambaye anaitwa Shehe Lutete. Shehe Lutete akapokea ile kazi. Alipopokea ile kazi akaanza kufanya tena ile kazi. Kwa hiyo naye akaa analipwa. Na alilipwa mpaka hapo lilipoishia lile jengo. Sasa hivi hatudai hata shilingi. Na hivi TASAF makao makuu ameshakuja, nilienda nao pale akafanya tathmini.
Huyo Shelutete anampa kazi mzee?
Kuna kazi ya Shelutete alinipa.
Aha.
Awali alinipa Joseph.
Okay.
Baada ya Joseph kushindwa, Shelutete alipopokea hilo jengo lingine kanipa ile kazi ya kwake.
Aha.
Kazi ya Shelutete ni waeleze ukweli, yeye ashanilipa advance.
Mshakulipa.
Na swala hilo la kutoendelea hapo ni labda swala la kipesa, lakini Shelutete sina shida naye. Ila nina shida na ile hela ya Joseph ilitoka kwa Joseph ikaingia kwenye akaunti ya Shelutete, ambaye Shelutete alikuwa ikabidhi kwa mtendaji ili kamati ile ya ujenzi iweze kutuliza.
Haya, ngoja tumpate mtendaji hapa. Tumekaa.